Halo, leo ni siku nyingine. Ndugu Mtanzania mwenzangu, nakukumbusha kwamba unapohitaji kufanya jambo lolote kwa ajili ya kufanikiwa, kwanza jiamini peke yako. Hata kama una nia ya kufungua hardware leo, una nia ya kuuza vipodozi leo, una nia ya kuuza biashara yako ya aina yoyote unayohitaji kuifanya, si lazima uikusanye hela kwa njia ya vikoba, si lazima uikusanye hela kwa njia ya mchezo. Chukulia mfano, umepata 20,000, ukaenda ukalipia bidhaa dukani za 20,000, ukachukua risiti, ukalifanya hilo zoezi ndani ya miezi mitatu, utakuwa umewekeza shilingi ngapi pale dukani? Je, bado hujapata mtaji wa kuanza nao kwenye biashara yako? Hebu tuamke sasa. Tulikuwa tumelala, tulikuwa tumepotea, tulikuwa hatuna mtu wa kutusaidia mawazo kwamba ni namna gani tutumie pesa zetu kwa usahihi na si kwenye vikoba na wala si kwenye michezo. Ifike wakati sisi kama Watanzania sasa tuamini kwamba mtaji mdogo nilioko nao ndiyo faida kubwa kesho niliyoko nayo, kwa sababu hata huyo unayomsikia leo ni Mo, unayomsikia ni Azam, wote walianza kwa mtaji wa shilingi 10,000 ambayo wewe umeidharau na kuizungusha katika mchezo. Rafiki yangu, ndugu yangu, hichi kipindi kifuatilie sana, kitakusaidia. Asante. Kesho tena tutaendelea.